Je, wewe ni mfuatiliaji mzuri wa kutazama series za Kifilipino?
Kung ano natin.
Kama kweli wewe ni mshabiki unayependa kutazama series hizi za Kifilipino, basi hii si kukosa kuitazama.
Matagpuan ang
Naitambulisha vizuri kabisa kwako ni kuambia kwamba picha inatoka siku ya Jumanne ya wiki ijayo, yaani baadaye wiki, Wiki inayofuata inatoka rasmi na itaanza moja mpaka final, haitokuwa na mwendelezo.
natin.
Hii picha imechezwa na mtaalamu ambaye ulipata kumshuhudia katika series nzuri inaitwa Walang Hanggan, My Eternal, wangu wa milele. Baadaye nikamleta kwenye Juan de la Cruz, msalaba wa chuma. Sikuishia hapo, nikamleta pia kwenye Two Brothers, baadaye nikamleta kwenye Bayawak Kenge, nikaja nikamalizia na kwenye nyingine nzuri inaitwa You Are My Boss. Sasa leo namleta katika picha nyingine nzuri kabisa ambayo iliyoko mbele yako inaitwa The Swordman, anaitwa Coco Martin.
Paglibot. Mundo.
Tumia akili nyingi kuitazama hii picha, bonge la picha. Yeye alikuwa ni kijana mtaani, anapenda kugombana kweli kweli, na mara nyingi hapendi kushindwa.
Lahat na Tigilan mo yan. Kahit na nakatira tayo sa isang lugar.
Alikamatwa akawekwa ndani, familia yake ikaja ikamtoa.
Mga sarili.
Anaipenda sana familia yake, lakini jirani kuna binti moja alikuwa akimpenda.
Akin!
Siku moja hapa mtaani kuna baba walikuja, kuna kitu anakitaji hapa.
Siguro may-ari yung mag-aangas! Dahil
Yeye alikuwa yuko tayari watu wao kuwakubalia wafanye kile wanachokitaka wao. Kumbe hawa watu walikuwa si binadamu wa kawaida, walikuwa ni mashetani. Usiku unapoingia, pindi mwezi unapoandama, kiongozi huyu anawaamuru hawa viumbe wanaingia mtaani usiku na kuwakamata raia. Polisi walikabiliana hawa viumbe,
Siya ang lalaban.
na ni kweli kuwa ni viumbe wa ajabu sana.
Matagal na kitang hinahanap.
Siku moja alipita mzee akiwa na kitabu.
Sa namin
Kitabu hiki kikamchagua huyu kijana, ndiye anayeweza akapambana na huo ushetani.
Alagay sa panganib ang
panahon.
Ushetani unazidi kuwavamia raia.
Oo, ang
Maelekezo katika ramani yanasema ili kupata silaha ya kupambana na mashetani ni kwenda ndani ya msitu, na huko alikutana viumbe tofauti tofauti.
Matatagpuan.
Hawa ndio viumbe ambao alipambana ndani ya msitu, ambako anatakiwa apate silaha yenye kupambana na kuangamiza wale mashetani.
Nakalaga sa espada na
Espadang yon. Kung ikaw
Kuna tawala moja ambayo ilikuwa ikipatikana huku, na huku ndiko kulikuwa na upanga ambao ulikuwa una uwezo wa kuangamiza hao mashetani.
ang balaraw.
Ngayong Kapaskuhan,
Upanga huu ulimkubali yeye na alifanya mazoezi akaweza kutumia vizuri ule upanga. Sasa anajiandaa kwa ajili ya kuingia mtaani kupambana wale mashetani. Itakuwaje? Inaitwa The Swordman yake mtaalamu anaitwa Coco Martin, bonge la mashine. Huyu hapa ndani ya train. Kiongozi anazidi kuamuru
Hari ng telebisyon at phenomenal
raia wafanye kazi yao wale viumbe, lakini yeye ni moto wa kuotea mbali, anaitwa Coco Martin, yuko vizuri sana. Yeye ndo amechaguliwa atakayeweza kupambana vyema na huo ushetani, na huo utawala ndio uliokuwa ukijua wapi silaha ya kuangamiza wale mashetani inapopatikana. Tumia akili nyingi kuitazama kitu nguvu inaitwa The Swordman na sauti safi ya Shiganga Professional The Kiss Guy.
Mga sarili.
Umalis-alis ka nga, dikit ka ng dikit sa anak ko.